Happy birthday to you. Happy birthday, dear friend. Happy birthday to you.
Thank you. Thank you.
This is a special birthday for both of us.
Yeah.
Pamoja na kwamba Diddy yupo gerezani katika jela maarufu ya New York, picha za zamani za sherehe zake za kuzaliwa zimeanza kupata umaarufu tena.
It's 2020, y'all. And it's different than when it was 2016. You know, the game has been elevated. As we can tell, there's no expense being spared. We had a Black Billionaires lunch.
Yeah.
You understand?
Right.
And we here together, and we gonna keep staying together. We getting tighter. You know what I'm saying? And united we stand. And ain't nothing else. To us. Black excellence.
Black
Unity.
Kulingana na mtandao wa TMZ, sherehe hizi ambazo zilikuwa za kifahari sana zinaendelea kuwavutia watu huku zikionyesha vipindi mbalimbali vya maisha ya mwimbaji na mtayarishaji huyu maarufu wa muziki. Katika picha hizo, Diddy anaonekana akiwa mstari wa mbele akifurahia sherehe zake za kuzaliwa na wageni mashuhuri, huku akikata keki na kusherehekea pamoja na nyota wakubwa. Picha za sherehe ya kuzaliwa kwa Diddy ya miaka 35 zinamuonyesha akiwa pamoja na Jay-Z na Jamie Foxx wakitabasamu kwa furaha. Paris Hilton pia alikuwepo kwenye sherehe hiyo, akionekana akizungumza na mwanzilishi wa Bad Boy Records. Kama ilivyosemwa hapo awali, hakuna ushahidi wowote unaoonyesha kwamba kulikuwa na mambo maovu yaliyokuwa yakifanyika kwenye sherehe hizo. Sherehe za Diddy zilikuwa maarufu sana na mahali ambapo mastaa walitaka kuwa. Mfano mwingine wa ukubwa wa sherehe hizi ni kutoka mwaka 2002 ambapo Diddy alibebwa kwenye palanquin ya dhahabu akiwa anainua mikono yake juu huku wageni wakishuhudia kwa mshangao. Kwa kila sherehe ya kuzaliwa, Diddy alikuwa akionyesha kama mtu mwenye nguvu na mafanikio huku akifurahia kuwa katikati ya watu mashuhuri. Sherehe zake pia zilijaa wanawake warembo, kama ilivyokuwa kwenye tukio moja ambapo wanamitindo walicheza kwenye zulia jekundu wakiwa wamevaa t-shirt zilizokuwa na maandishi ya Daddy's Rich. Tukio hilo liliakisi maisha ya kifahari aliyokuwa akiishi wakati huo. Diddy atatimiza miaka 55 mwanzoni mwa mwezi Novemba mwaka huu, lakini kuna uwezekano mkubwa kwamba ataadhimisha siku hiyo akiwa gerezani baada ya dhamana yake kukataliwa mara mbili na majaji tofauti mwezi huu. Tukio hili limezua mjadala mpya kuhusu maisha yake ya nyuma ya sherehe na starehe. Tukio la kukamatwa kwake limewafanya watu wengi kuangalia tena sherehe zake maarufu kama zile za White Party na zingine zilizojumuisha wageni wakubwa na matukio ya ajabu kama wanawake waliokuwa wakizungukwa na sushi. Japokuwa starehe hizi zilikuwa na mambo ya kuvutia, yale yaliyojulikana kama freak offs yanatajwa kuwa mabaya zaidi na sasa yanachunguzwa na waendesha mashtaka. Hata kama Diddy hataweza kuendelea na maisha ya sherehe hizi kubwa, kumbukumbu za miaka iliyopita zinaendelea kumweka kwenye ramani ya umashuhuri wa tamaduni za starehe za mastaa wa muziki. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa update zaidi.